Yes bana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG OGZ. Kama kawaida, kazi yangu ni kuletea mastori ambayo yametrend, yamemake headline na kutokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, kumekuwa kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na moja kati ya issue kubwa ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni issue inayomhusu Kajala, Rayvanny, Harmonize pamoja na mtoto wa Kajala, kwa maana ya kwamba Paula. Na kumekuwa kuna majibishano mengi sana kati ya pande mbili, kati ya pande ya Konde Gang ambapo kule kuna Harmonize, kuna Ibra, lakini pia kumekuwa kuna majibishano pia kwa upande wa Rayvanny Next Level, kama ambavyo tunaona kwamba Harmonize ametoa ngoma, lakini pia Rayvanny akaja akajibu, lakini pia tumeona tena Ibra ametoa ngoma vile vile, pia tumeona Baba Levo pia naye ametoa ngoma. Sasa inasemekana zipo video ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Harmonize, lakini pia zikidaiwa au zikisemekana kwamba ni utupu. Sasa kupitia ukurasa wa Harmonize wa Instagram ametoa taarifa kwa umma kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ikisemekana kwamba ni video zake na zikimuonyesha sura yake na ikisemekana kwamba ni utupu wake. Taarifa inasema hivi: tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaza ujumbe ama picha jongevu na sauti zinazomuhusisha msanii anayejulikana kwa majina ya Harmonize Tembo Jeshi na kuendelea, wakilenga kumchafua, kumkashifu, kumdhalilisha, kuharibu biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa kuhusika ni pamoja na akaunti zifuatazo: ya kwanza baby_udaku, ya pili Rayvanny, ya tatu official Baba Levo, ya nne Diva the Base, ya tano Juma Lokole, ya sita Bongo Trending _habari, ya saba Binti Kigoma na nyingine nyingi. Matendo haya ni makosa kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba jambo la kwanza, tunaandaa mashitaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazomhusisha mteja wetu. Tutadai fidia ya mabilioni ya fedha. Lakini pia jambo la pili, tunawaonya wale wote wanaoendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu na tunawataka waache kufanya hivyo mara moja na kabisa. Imetolewa tarehe 14 April mwaka 2021, Jerome J Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kwa umma ambayo Harmonize ameisambaza kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikitoa taarifa kwa watu ambao wamekuwa wakisambaza video hizi, kwa watu ambao wamekuwa wakisambaza video ambazo zinasemekana zikimuonyesha Harmonize na zikionyesha utupu. Mimi natamani kusikia maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani kinakuza mziki wetu wa Bongo Flava ama kinashusha mziki wetu wa Bongo Flava? This is Mchaga OG. Shout out to my producer Nasi Skoba _beat. Shout out to my editor Director Mu. Yeah.